Bwana usinipite leo. Kwa kinywa chako ambia Bwana nibariki. Unapopita niwachie baraka, niwachie uponyaji na amani katika safari yangu. Na kuhitaji wewe Bwana, nitamkie maneno ya baraka tu. Asante Yesu, maana unastahili. Ukaja mahali hapa sasa, ubali Bwana kututetea, ubali kutuponya, ubali kutuokoa. Safari ikianza, tuanze pamoja nawe. In Jesus name we pray. Chapter Bible quote. Nitaalika kijana Mwoki pia tuwe karibu hapa. Hapa tena. Kule tulisomewa wale hamkuwa, tulisomewa. Sasa wale wasichana tukae hapo mahali na waona kwa karibu hapo. Tulikuwa katika kitabu cha Waamuzi ama Judges 10, na tulikuwa tumeanza mstari ule wa 6 na tukaelekea mpaka kule wa 16, na maandiko inasema, anataka kusoma kitabu cha Waamuzi 10 verse 6 to 16. Maandiko inasema, kisha wana wa Israeli walifanya tena yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, wakawatumikia Mabaali na Maashtorethi na miungu ya Shamu na miungu ya Sidoni na miungu ya Moabu na miungu ya wana wa Amoni na miungu ya Wafilisti, nao wakamwacha Bwana wala hawakumtumikia yeye. Hasira za Bwana zilikuwa juu ya Israeli, akawauza na kuwaua mikononi mwa Wafilisti, mikononi mwa wana wa Amoni, nao wakawasumbua na kuwaonea wana wa Israeli. Mwaka huo waliwaonea wana wa Israeli wote waliokuwa ng'ambo ya pili ya Yordani katika nchi ya Waamori iliyoko huko Gileadi muda wa miaka 18. Mstari wa 9. Wana wa Amoni nao wakavuka Yordani ili wapigane na Yuda na kupigana na Benjamini na nyumba ya Ibrahimu. Basi hivyo Israeli walikuwa wanasumbuliwa sana. Ndipo wana wa Israeli wakamlilia Bwana wakisema, sisi tumekufanyia dhambi kwa sababu tumemwacha Mungu wetu na kuyatumikia Mabaali. Mstari wa 11. Naye Bwana akawaambia wana wa Israeli, je, sikuwaokoa nyinyi na hao wa Misri na Waamori na wana wa Amoni na Wafilisti, hao wa Sidoni nao na Waamaleki na Waamoni waliwaonea, nanyi mlinililia, nami niliwaokoa na mikono yao. Mstari wa 13. Lakini mmeniacha mimi na kuitumikia miungu mingine. Basi kwa ajili ya hayo mimi sitawaokoa tena. Haya, endeni mkalilie hiyo miungu mlioichagua, na hiyo iwaokoe wakati wa kusumbuka kwenu. Mstari wa 15. Wana wa Israeli wakamwambia Bwana, tumefanya dhambi, utufanyie yote uonayo kuwa ni mema, lakini tuokoe, twakusihi siku hii ya leo. Haya tu. Mstari wa mwisho. Nao wakaiondoa hiyo miungu ya kigeni iliyokuwa kati yao, na wakamtumikia Bwana, na roho yake ilihuzunika kwa sababu ya Sifa wa Israeli. Baba, nakushukuru kwa sababu kwa wale wanakuacha wanagharamika sana kukupata tena. Leo Bwana, kama vile wana wa Israeli waliomba, ukawa unakataa kuwaokoa tena, ukawaambia waendee miungu hiyo walichagua iwaokoe wakati wa taabu, lakini wakazidi kulia sana. Bwana, wakasema tafadhali tuokoe leo, usipite mtu leo ambaye anakulilia Bwana. Sikia kilio chetu, sikia maombi yetu. Walinyanyaswa miaka mingi wana wa Israeli 18 ni kwa sababu ya kukuacha, lakini leo kumbali Bwana wa mabwana, ibada hii iwe mkononi mwako, kaokoe nafsi ya mtu mahali hapa, kaokoe familia ya mtu. In Jesus name we pray. Amen. Basi ujumbe wetu ni kwamba ukimwacha Mungu itakugharimu kumpata tena. Ndio ujumbe wetu. Ukimwacha itakugharimu kumpata tena. Mahali hapa kama vile tumesikia maandiko inasema wana wa Israeli wakatenda yale ambayo yalikuwa ni mabaya machoni pa Bwana, na walipokuwa wakitenda mambo kama haya, si ati ni kwamba hawakujua kwamba Mungu yupo. Walikuwa na Mungu mbeleni na wakaenda na yeye, wakaona msaada wake, lakini ikafika mahali wakamuacha tena. Wale mko na watoto muangalie wasivuke barabara. Biblia inasema wakatenda mambo mabaya mbele ya macho yake Jehova, naye Mungu akiwa juu mbinguni akawaona na akawa akiwaangalia, maana alisema nyayo zao siko upesi sana kuacha njia ile Mungu amewafundisha. And every time wakifikiria kuacha njia, walikuwa wanafikiria na kuacha. Wana wa Israeli wakakaa na safari hiyo, wakahangaika kule jangwani, ili wakijua ya kwamba walikuwa na Mungu alikuwa anawasikiza wakati wa shinda, lakini wakachagua miungu saba ambao tumesikia ikitajwa hapo, miungu ambayo haina macho, miungu ambayo haina uwezo, lakini wakachagua miungu saba. Hii miungu saba wakawa wakiabudu miungu hii. Kama watu wanataka kazi, kama watu wanataka kupona, walikuwa wanaenda katika hiyo miungu ya Wafilisti na Waamoni, miungu saba ambayo imetajwa. Sasa wakatoka kwa Mungu wao wa kwanza, wakaingia kwa miungu saba. Miungu saba ambao walikuwa wanainamia haikuwasaidia, lakini challenges zilikuwa katika maisha yao, familia zikahangaika, watu wakafa, naye Mungu akaangalia akiwa juu mbinguni, na hapo akakasirika na akaleta ghadhabu, akawaachia miungu mbili ipambane na wana wa Israeli. Biblia inasema alipowaachia miungu hiyo mbili, miungu hiyo ikawakanyanga wana wa Israeli, wengi wakauliwa. Kumbuka walikuwa watu wamekaa kanisani kama nyinyi, kama vile mmekaa. Ni watu kama vile walikuwa na vikao, kama vile tumekuwa na vikao. Baada ya siku 6 walikuwa na kikao cha saba, wakiambiwa kuna Mungu juu mbinguni na ni yeye peke yake tunafaa kumwabudu. Lakini bado wanatoka, wanaona Mungu anachelewa sana kwa mambo yao. Mambo yakifanyika, walikuwa wanakimbia watu wao kwenda kwa miungu ya Wafilisti, kwenda kuuliza miungu ya huko, hapa njia itakuwa ama haitakuwa. Kukawa na mfalme kama Sauli, akavalia manguo ya magunia, akaenda kutokelezea kwa mwanamke ambaye alikuwa anajua mambo ya miungu hiyo, maana vita zilikuwa zimechacha, na wakati huo Israeli walikuwa wameachwa. Biblia inasema naye Sauli akavaa manguo asionekane, na ni masaa ya usiku, akaita watu kadhaa, wakaenda kwa mwanamke muonaji, aende aelezewe vita itakuwa sawa ama itakuwa sawa.
Maana alikuwa anataka kwenda kule amshiwe mtu alikuwa anaitwa Samueli. Samueli alikuwa mtu mkubwa wa Israeli, na ndio alikuwa wakati wake vita zikipangwa, yeye alikuwa anaona kila kitu na kuelezea wanajeshi wajipange, kuwaambia msipite njia ile, kule kuna maadui. Sauli alipoenda pale, kumbuka Samueli yako kwa makaburi, mama akaingia kwa Facebook, hiyo ilikuwa wakati huo, akaingia mpaka kwa WhatsApp, mpaka akaingia kwa YouTube, zile zilikuwa wakati huo. Wakapata mtumishi wa Mungu Samueli, kamwambia nataka uniitie mtu huyu. Walipomuita Samueli anaonekana akitoka kwa kaburi akiwa mzee. Kisoma kitabu ya Samueli, akatoka mahali kwa kaburi, akatoka akiwa amevalia kanzu za mazishi, amefunikwa vile alifunikwa akilazwa. Lakini sasa mama huyu ako na nguvu za kuita mtu akiwa kwa kaburi aamuke. Samueli akaamuka na fimbo yake akatembea, vile wanaendelea kumuita, akakuja mpaka kwa ule mama, akasimama na akawaangalia. Kumbuka alikuwa ashazikwa, lakini wanamwamsha sababu Israeli kulikuwa na miungu mingeni, watu walikuwa wanaiendea kwamba iko na nguvu kuliko Mungu wetu tunaabudu. Samueli alipokuja akawaangalia na akamuuliza Sauli, ni kwa sababu Israeli hakuna Mungu kaniite kule nimekuwa? Akamwambia kesho, kesho masaa kama ya leo mahali niko utakuwa. Na Samueli akarudi kwa kaburi yake. Masaa hayo hayo Samueli alitoka akaongea. Ndio yale masaa Sauli aliuliwa na kijana yake na wakamfuata Samueli kule. Samueli alimuita. Mama huyu alipoona mtumishi wa Mungu akamgeukia Sauli akamuuliza, mbona unaniita nikuje kutoa mtumishi wa Mungu huko? Wewe umenikosea. Wakakosana hapo na chakula haikukulwa. Wana wa Israeli walikuwa na mambo hayo. Basi hapa tunaona wamechagua tena miungu saba, wakamwacha Mungu. Biblia inasema naye akawaachilia maadui wengine walikuwa wabaya sana, wakapigana na wao, na wana wa Israeli wengi wakauliwa, wengi wakafa, wengine wakangojeka, na mambo yao yote yakawa mabaya. Biblia inasema ikafika mahali wakakumbuka kweli tunaenda kuisha, na all the solution ni kumtegemea Mungu ambaye tulikuwa na yeye kwanza, naye Mungu huyu alikuwa tayari amewaacha. Kumbuka ujumbe unasema ukimwacha Mungu itakugharimu kumpata tena, itakugharimu, utatoa machozi, utatafuta makanisa, itakugharimu. It will cost you. Biblia inasema wakawa wakilia wakamuita Bwana, si utuokoe, maana sisi tunaenda kuangamia. Mungu akawaambia, kumbukeni wakati wa shida, wakati mlikuwa mnatoka Misri, mimi mwenyewe niliwashika mkono, nikawaongoza, nikawaongoza, nikawatetea na nikawatoa katika mikono mibaya ya hao watu mlikuwa mnasumbuana. Lakini bado kuwafanyia hivyo, mkarudi tena mkaniacha, mkaacha kuniabudu, mkaacha kunitafuta. Akasema sitawaokoa, endeni kwa hiyo miungu ambao mmechagua wakati wa taabu, mkalilie miungu hiyo, baadaye waokoe. Wana wa Israeli wakaangalia nyuma, wakaona kweli hapa wanaenda kuisha, maana kila sana kila wakati watu hao wanawafinyilia miaka 18 ya mateso. Wakaishi wakihangaika, wakaishi kwa shida, wakarudi tena wakamlilia Bwana, wakamwambia leo Bwana, leo kama inawezekana leo. Akamwambia tena, si leo, ni ipi sasa?
Tuokoe na yule mwovu shetani, sababu tunahangaika. Unaweza ukafanya chochote kile unataka na sisi, lakini uokoe maisha yetu. Wana wa Israeli wakaomba maombi haya, Mungu akaangalia, lakini maandiko inasema alihuzunika na msiba wao, maana wengi walikufa sababu ya kuacha Mungu. Kuna hatari kubwa, waligharamika kila masaa wanapoenda kuabudu, kila wanapokwenda wanapatana na maadui, wengine wanawekwa chini, wengine wanachukuliwa kama slaves, wanafanya kazi za hao watu. Mara ilikuwa ni kumwacha Bwana na ni lazima wagharamike. Wakaketi chini wakalia, wakamwambia Bwana, ni sawa umetuuza kwa hiyo miungu, lakini Jehova Jireh, sasa hivi tuokoe. Wakawa wakilia sana. Mungu akaangalia akaona taabu zenye wanapitia, akawahurumia tena, nao wakaamua kitu moja, na wakasema miungu ambayo tuko nayo tunaenda kuitoa hii miungu, tunatoa yote itoke mahali tuko, tukapate nafasi ya kumwabudu Mungu wetu. Vitu zile walikuwa nazo wakatoa, miungu hiyo mibaya wakatupa, wakambaki wakiwa na Mungu wao. Naye Mungu akaangalia akaona moyo wa ule uko safi, moyo wa ule uko safi, tayari kumwabudu Bwana. What happened? Mungu akawahurumia. Amen. Kuna mtu Mungu atamhurumia leo ikiwa utaenda kuomba maombi hayo yaliombwa na watu hao. Kuna hali unapitia na si nzuri sana. Nimekuja kuona hiyo hali kwa maisha yako, na ni miungu gani imekuwa na climax sana, na ni wapi miungu hiyo kumekuwa na connection kiasi ya kwamba hauwezi kutengamana na miungu hiyo ukamwabudu Mungu aliye hai, maana Mungu amekuacha na leo nang'ang'ana kumfuata, leo nagaramika kumfuata. Watu hawa kuingia kanisani kwao kukawa bado ni gharama, maana kuabudu kule wanaenda kulikuwa watu wanasumbuliwa, wanapatikana hapo, wanaambiwa mwache kile mko nacho, tuende kwa shamba fulani. Wakafanya hiyo kazi. Wewe mwenyewe umeabudu aje katika safari hizo zote tumekuwa na mikutano? Are you okay na safari yako ya wokovu wako? Ni wapi vita zimekuwa? Ni wapi umuoni Jehova? Mungu yupo na anaonekana na wale ambao wanamtafuta, lakini kama humtafuti ni kumaanisha ni kama umemwacha. Maana hawa Biblia inasema Mungu akawaambia, mliniacha na mkaenda kutafuta miungu mingine, which means that nyinyi hamnitambui kama Mungu wenu. Ndio sasa utaona kanisa ama familia kukiwa na shake-ups, vita za kila aina, majali, magonjwa, sababu kumeachiliwa miungu fulani inataka kumalizana na maisha yenu. Na unless mtu abadilike na aone hiyo kitu iko kwa hiyo nyumba, utaweza ukakaa hapo sana, utakaa hapo sana. Na pengine jana nikaambia watu, kuna mtu anataka atusaidie. His name is Jesus. Ako hapa tu, anataka moyo wa mtu ambao uko tayari amwambie Bwana, nimekuja na niko na mambo nataka kwa maisha yangu. Uinue mambo hayo mbele zako, mwambie ukinifanyia haya yote haya, nami nitakutumikia Jehova. Kuna na mtu anaweza kumuita Bwana, mwambie leo sasa hivi kipindi hiki kikianza, that just come and rescue my life. Kuna watu maisha yao imeshikwa namna hiyo. Kuna watu wengine wako kwa captivity 18 years, na wengine watasonga mbele kama hawata realize what is happening in their lives. Watakaa hapo, Utaona familia inaenda namna hii, kazi itaenda namna hii. Utaona mara maandiko inasema waliwafinyilia. Utaona watu wakikufinyilia sana kazini, hata saa ingine utauliza na nilifanya Mungu nini? Sababu every time wale wataamuka kwako. Maneno yale yote mabaya yatakuja, yatakuwa ni kwako. Sasa ni masaa ujiulize, why? Bwana anajua safari yako, kule unaanzia na kule unamalizia. Vita zile ambazo uko nazo wewe mwenyewe ukajitafutia vita hizo. Chanzo cha kitu kikikuja kibaya na kisimamishe ibada isiendelee katika maisha yako, ni mtu mwenyewe anaanzanga. Yesu akasema nini? Mtu anisomee, taka tuende kwa haraka haraka. Walisema leo Bwana tusaidie. Mtu akatusomee Luka 15, Luka 15 verse 4 to 7. Taka kwenda kumalizia. Andaa moyo wako. Maandiko inasema aje hapo? Luke 15 4 and 7. Sikiza kwa makini.
Luka Mtakatifu 15 mstari wa 4 mpaka wa 7. Ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende kamtafute yule aliyepotea hata hamwone? Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani mwake waita rafiki zake na jirani zake, kawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya mwenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Asante. Mambo haya yatafanyika kwa mtu. Mtu mmoja atasema I'm a sinner. First you accept your sin. After you accept, utakubalika. Biblia imesema mtu mmoja tu atakayekubali makosa yake itakuwa furaha juu mbinguni kuliko watu 99 ambao hawana nafasi ya kutubu. Yesu akasema mtu mmoja, one person ambaye atasikia kwa roho yake, safari yangu imekuwa ni ngumu, maisha imekuwa ni ngumu, na ni kwa sababu ya dhambi imenilemea. First you accept. Ukishafanya namna hiyo, utachukuliwa na malaika mbinguni, watakutoa kwa kiwango kile ulikuwa cha taabu, utawekwa mabegani, utabebwa upelekwe mahali panastahili kwa wale watu wametubu kwamba Jesus is the Lord. Simama na miguu yako. You accept. Ukitaka kusonga mbele, you accept. Kubaliana na Yesu. His name is Jesus. He want to help you today. Anataka akakusaidie. Anataka akakusaidie tu. His name is Jesus. Na tayari yako hapa, ashakuja. Nitauliza wale wako nje sasa waingie. Kipindi hiki kimeanza. Kristo aliyechaguliwa kama mtu wa kutuonyesha njia aliambia mitume ya kwamba kazi ni mingi, lakini wafanyikazi hawako.
Lakini kama uko mahali hapa na kuna miungu ina operate kwa maisha yako, you don't know yourself, something is wrong, na miungu hiyo imeiba fungu la kumi lako. Every time uliacha kumtumikia Bwana na kumwabudu na saka kama hizo, zikakuja hizo miungu ya Waamori ikakwambia, don't serve your God with your tithes. Don't serve your God with your thanksgiving. Don't serve your God with sacrifices. Wakaiba akili zako, nao ukakubaliana na wao. First accept your sin. You just accept. Then from there, unataka kumwona Bwana, amua leo, mwambie Jehova, nataka nibebwe kwa mabega, nitoke kwa hii shida niko nayo, Bwana unipeleke kule mbele. Nataka sasa tukaombe. Nitauliza wale wako na watoto ndio watawekewa viti zao hapo kando, kwingine kutabaki hakuna, kwingine viti zipangwe hapo nyuma. Ombi na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe maombi. Hebu tangaza wako hivi Bwana, kila vita zote na zikaishe in the name of Jesus. Inua mikono yako sasa juu. You accept. If you want to go over, accept that I'm a sinner, and then amani itakuja. Inua mikono yako tu juu, usikubali shetani aingililie katikati. Ladies wakuwe pande moja, men's one side. Hizo viti zitolewe hapo, kubaki ile ya mama yule ako na mtoto. Mwekee yeye hapo nyuma. Nataka tukaingia kwa maombi very serious. Nataka watu wakachomoka na nyota zao. Mnaweza mkasimama hivi watatu watatu, kama tuko assembly, watatu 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 watatu, kuwe na nafasi ya mtu kupita hapo. Inamisha kichwa chako sasa na umshukuru Bwana, mwambie Bwana usinipite, maana yuko mahali hapa. Yeye ako mahali hapa sasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Inua sauti yako mwambie damu ya Yesu inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutusamehe.
Mbele ya vita nakuja sasa hivi na nguvu za Bwana juu yangu, nguvu za Bwana na upako ambaye amenipatia itakuja kwako sasa hivi. Jehova Jireh naye akatende jambo jipya. Sasa andaa moyo wako, mwambie Bwana, na yule mchungaji anapokuja kwangu, Yesu Kristo, I accept him. I accept the Holy Spirit. I accept the power of the Lord to come upon my life. Na kuanzia leo, kila mipango ambayo ilikuwa imepangwa ya mauti, kila mipango ilikuwa imepangwa ya kuzimu, haitakuwa na uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuomba na kujitangaza kwa jina la Yesu. Mwambie Jehova Jireh, you are holy God. You are my helper, you are my helper, you are my helper, you are my helper. Uwe na mtu mmoja, maandiko imesema, na kukipatikana mtu mmoja ambaye atakiri kwamba Yesu ni Bwana, huyo naye ataenda kuokolewa, huyo naye ataenda kuponywa kwa jina la Yesu Kristo. Basi kataa kila roho, kataa kila madhabahu inapotembelea kwako na upako usio wa kawaida. Kila roho ambazo zinakandamiza maisha yako zitakuwa zikitoka na kuondoka, na utabaki ukiwa salama, ukimtukuza Bwana. Maana yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, anayeishi milele. Yesu anaweza. Nisaidie Yesu, nisaidie na kuomba. Nisaidie Yesu wangu, nisaidie na kuomba. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, mikono yangu na ikabarikiwe. Mtu huyu anapokuja kwa maisha yangu, His name is Jesus. Jesus, help me. Nitakase, nitakase Jehova Jireh, takasa moyo wangu Bwana, nitetee, tetea hata watu wa familia, tetea hata watu wa familia, tetea watoto kwa jina la Yesu Kristo. Yes, Lord. Nimekupatia nafasi, maana leo ni siku ya saba kwa kikao tena. Will you accept? Will you accept Jesus? Will you accept him as your personal savior? Will you accept? Na kupatia nafasi hiyo, will you accept? Naye amesema atakubeba mabegani mwake akafurahi mbinguni pamoja na wewe. Mmoja akiokoka, mmoja akitubu, malaika juu mbinguni hushangilia. Accept you Christ. I'm a sinner, I'm a sinner, I'm a sinner. Na sina nafasi tena mbele zake Bwana, sina nafasi tena mbele zake Jehova. Kama nikiwa na dhambi, kama nikiwa nimemkosea Jehova, nitakaa nikihangaika, nitakaa nikihangaika, nitakaa nikiteseka miaka 18. Bwana akasema kama kutakuwa na mmoja ambaye atakubali leo, sasa hivi Bwana atamuokoa. Oh yes, Lord. Jesus, you are my Lord. Jesus, you are my Lord. Inua mikono yako juu. Nakuita hapo sasa hivi. His name is Jesus. His name is Jesus. Jina lake ni Yesu Kristo. Endelea na kuomba. Endelea na kuomba kwa watoto. Endelea na kuomba. His name is Jesus. In the name of Jesus. His name is Jesus. Nakataa kila roho na kila makubaliano yote ya giza kwa jina la Yesu. Naamrisha kila roho zote zikaachilie maisha yako. In the name of Jesus. Vita za kila aina, vita za kila aina.
Kila laana na kila vita zote zinafuatana na maisha yako, nimeshika mateka maombi ya Wamisri, nimeshika mateka wa Amori, nimeshika mateka wa Filisti kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho zivunjike, kila madhabahu yavunjike in the name of Jesus Christ. Neema ya Bwana ikajae, neema ya Bwana ikajae, neema ya Bwana ikajae, neema ya Bwana ikajae, neema ya Bwana ikajae kwako. Kila roho, kila roho na kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu yote yakashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Nimeshika mateka wa Amori na Wafilisti, yeyote ambaye amekimbizana na maisha yako, kwa jina la Yesu nakuelekeshea amani, nakuelekeshea amani in the name of Jesus Christ. Vita zimekwisha, vita zimekwisha, vita zimekwisha. Nimeshika mateka maroho ya giza na maroho ya udhaifu in the name of Jesus. Kila roho na kila madhabahu yote nimekuja kinyume na kila roho, nimekuja kinyume na kila vita zote za kuzimu in the name of Jesus. Bwana akufungue sasa hivi, Bwana akufungue sasa hivi, Bwana akufungue sasa hivi. Roho za kuzimu hazina uwezo, hazina uwezo. Nasikia nguvu mpya inashuka kwako, ukombozi ukaanze kwako, ukombozi ukaanze kwako. You are right. Bwana amefungua nafasi hii kwako, Bwana amekuonekania. Neema ya Bwana inashuka juu ya maisha yako, neema isiyo ya kawaida. Vita hizi zote zinaenda kuisha, hizi vita zimeanza kuisha, wameanza kutoka, wameanza kuachilia maisha yako. Nasikia kuna communication, nasikia communication in the name of Jesus. Hizo roho, hizo roho nazituma baharini, kila roho zote zimekalia maisha yako. Nimeshika mateka utawala wa giza, nimeushika mateka in the name of Jesus. Vita zote, vita zote, kila roho nimezikamata, nimekamata uchawi, nimekamata kila roho in the name of Jesus. Biashara isikafunguke, neema ikafunguke, neema ikafunguke in the name of Jesus. Endelea na kuomba, endelea na kuomba. Something is happening, something is happening. Nasikia roho wa Bwana, kuna kitu anataka kutenda, kuna kitu ambacho si cha kawaida sana. Jehova Jireh. Yes, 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 yes. Nasikia vita, nasikia communication, nasikia communication. Pokea hii neema kwa jina la Yesu Kristo. Kibali hicho ni cha kwako. In the name of Jesus. His name is Jesus. His name is Jesus. Neema ya Bwana na ikaje juu ya maisha yako. Neema ya Bwana ikaje juu ya maisha yako. I bless you right now. I bless you right now. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila vita unaopitia kwa jina la Yesu Kristo, na kuondolea kila madhabahu yote mabaya, na kuondolea vita, na kuondolea vita, na kuondolea vita kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kuonekanie, Bwana kuonekanie, Bwana kuonekanie, Bwana kuonekanie, Bwana kuonekanie. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Jesus. Jina lake ni Yesu Kristo. Jina lake ni Yesu Kristo. Jina lake ni Yesu Kristo anayeishi milele. Vita za kila aina, vita za kila aina zikaondoke mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea kila roho, nakemea kila madhabahu, nakemea kila madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Every kind of poverty, every kind of darkness, in the name of Jesus. His name is Jesus. Pokea hii neema ya Bwana Yesu. Pokea hii neema ya Bwana Yesu. Kila roho zote za kutumwa na za kujituma nimeshika mateka hizo vita zote kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahangaiko, kila mahangaiko, kila mahangaiko in the name of Jesus. Vita za kila aina, miungu ya Waamori, miungu ya Wafilisti, nimeishika mateka, nimeishika mateka. Miungu ya Waamori, hii miungu ya Waamori haina uwezo kwa Mungu wetu, haina uwezo kwa Mungu wetu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Navunja, navunja kila nila, navunja kila nila, navunja kila nila. Nasikia communication ambayo si ya kawaida sana. Bwana anakuhudumia, Bwana anakuhudumia, Bwana anakuhudumia, anavunja kila maangano kwa jina la Yesu. Maangano inavunjika, maangano inavunjika, kila maangano. Nasikia communication, nasikia communication, nasikia maangano inavunjwa kwa jina la Yesu. Waamori wanatolewa nje, Waamori wanatolewa nje ya ibada, Waamori wanatoroka na kwenda, Waamori wanatoroka na kwenda, Waamori wanahama, wanahama, wanaachilia maisha yako. Nasikia kwa miguu yako na kila ushawi na roho ya nyoka nimekamata, nimekamata maroho ya nyoka na kila ushawi, na kila ushawi kwa jina la Yesu. Wachanganyikiwe, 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 wapoteze fahamu kwa jina la Yesu. Yes, kila miungu ya Baali, kila Baali zote. Yes, come out from her, come out from her in the name of Jesus. Come out from her. Na waamulisha kwa jina la Yesu, na waamulisha kwa jina la Yesu. Come out, come out, come out in the name of Jesus. Kila roho, kila roho zinapigwa, kila roho zinapigwa, kila roho zinapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana hiyo. Yes, Lord. Yes, Jesus. His name is Jesus. Umeinuliwa katika enzi yako, umeinuliwa katika enzi yako, umeinuliwa katika enzi yako Baba, umeinuliwa, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa, umeinuliwa. Inua mikono yako juu sasa, msichana, inua mikono yako juu. Jesus is here. Hii neema ikashuke kwako. Naona vita mbele yako, naona vita kali, naye Bwana ameamua kukuondolea hizi vita. Hao wachawi wote nimewashika mateka kwa jina la Yesu, hawana uwezo. Kila maroho ambao wameweka kwako nayamulisha yakaachilia maisha yako right now in the name of Jesus. Wakaachilia miguu yako, waachilia tumbo yako. Yes, neema ya Bwana inashuka kwako, hiyo neema inashuka. Vita zimeanza, vita zimeanza, vita zimeanza. Bwana anakupigania sasa hivi. Neema hiyo inashuka, neema hiyo inashuka. Yes, receive it now, receive it now. Yes, yes, neema inashuka na kufungua sasa hivi, na kufungua kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vya kila aina zifunguke kwa miguu yako, ushawi uachilie maisha yako, kwa tumbo yako chakula walikupatia kwa jina la Yesu, waachilie right now in the name of Jesus. Pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuondolea vita na laana in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nimekuondolea vita, nimekuondolea vita aina yote ya makali ambayo unapitia. As from today, Bwana asimame na wewe, Bwana akutetee, Bwana akutetee, Bwana akuondolee vita hizi zote. Bwana akufanikishe kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, receive this anointing. Ikutetee miaka 20 inayokuja. Sema Yesu, I speak Sins in the name of Jesus. Naye Bwana akakutetee katika safari ya maisha yako. Bwana akuonekanie kule unalemewa. Bwana akatengeneze njia. Bwana akuwe ni mwokozi wako. Bwana akomboe maisha yako kutoka kwa hizi vita zote. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bwana akuokolee maisha, akutendee wema, abariki mtoto wako kuanzia leo. Hakuna wachawi na waganga watakaoasesi maisha ya mtoto huyu. Akabarikiwe in the name of Jesus. There is power, power, wonder working power. In the name of Jesus, there is power in the blood of Jesus. Pokea hii neema sasa. Bwana kutetee na kulinde masaa yote utakayokuwa ukimtumikia. In the name of Jesus. Yesu akutetee na kuonekanie. Hizi vita zote akuondolee. Hakuna mchawi na mganga atakaye asesi maisha yako. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Bwana kuinue zaidi. Bwana kubariki zaidi. Bwana kutetee. Vita za kila aina kuondolee kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kusimamishe. Bwana kutumie. Bwana akakutumie sana kwa jina hiyo lake. Jina ambalo ametupea, jina ambalo kwa mamlaka, jina ambalo kwa uponyaji. Bwana kupea hiyo jina, jina ambalo ni ya baraka. Bwana kusaidie, Bwana kusaidie, Bwana kutetee vita zote za kila aina. Yesu Kristo akuonekanie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kuondolee mipango imepangwa vibaya, safari kuwe sawa, mambo yote yakawe sawa kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus, you are the Lord, you are the King. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Tawala mahali hapa. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la nguvu zote. Asante Yesu, maana unastahili. Ukawabariki hawa wote kwa jina la Yesu Kristo. Vita ambazo wanapitia kuanzia leo, Bwana wapumzishe kutokana na minyororo mibaya ya shetani. Bwana waonekanie, Bwana watetee in the name of Jesus. Bwana watetee, Bwana watetee. Asante Yesu, Jehova Jireh, wewe ni Mungu uishiye milele. Kila roho zote na kisa ambayo kila masaa mtoto huyo anaiona, namuondolea hizo vita kwa jina la Yesu Kristo. Akatawale, akaongoze kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana, neema ya Bwana Yesu Kristo ikawe juu yako. Kibali cha kikazi, kibali cha Bwana kikawe juu ya maisha yako. As from now, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hakuna vita tena, hakuna kuhangaika tena, hakuna kusumbukana tena kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kusumbukana tena. Bwana akakuondolee vita, Bwana akakutumie, Bwana akakuinue sana, ukawe mtu mkubwa katika huduma ya Yesu Kristo. Bwana akakuinue, Bwana akakubariki, Bwana akakuinue na Bwana akakubariki katika ibada zako. Yesu Kristo akakuinue, kafanyike kuwa mtu mkubwa, kafanyike kuwa mtu mkubwa in the name of Jesus Christ. Naye Jehova Jireh akaja.
Every time Bwana atakupatia afya, Bwana atakupatia kuendelea, Bwana atakuinua kwa jina la Yesu Kristo. Zidi kumtumikia kuanzia sasa hivi, naye Bwana atakuinua kiwango kingine. Yesu akutendee wema, Yesu na akutetee in the name of Jesus Christ. Inua mikono yako juu sasa. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Imba. Hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Nakuondolea vita, nakuondolea magonjwa, nakuondolea mikosi. Bwana akakusaidia na Bwana akakuonekania, ukazidi kumtumikia yeye peke yake, ukaamini yeye ndiye njia na ndiye njia ya maisha yako. Ukimwamini utamuona tu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hii neema na ushindi in the name of Jesus. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna. Bwana akufungulie milango ambayo unahitaji. Bwana akubebe katika mabega yake, akusaidie. Once you accept before him that you are a sinner, utakuwa na furaha juu mbinguni. Milango hii ikafunguke. Nimekuondolea vita, nimekuondolea makali yote ya Ibilisi. Kuanzia leo uso wako utakuwa wa baraka. Yeyote atakaye kukuona ataona mtumishi wa Mungu, ataona chombo kiteule. Kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema in the name of Jesus. Pokea hiyo neema ya Bwana. Vita za kila aina, magonjwa, Bwana amekuondolea leo. Wana wa Israeli walisema hivi sasa, naye Bwana akakuondolea vita hizi zote kwa jina lake Yesu Kristo. Pokea neema ya Bwana Yesu. Pokea neema ya Bwana Yesu. Vita zote na wale wanatumwa, wale wanahangaisha maisha yako, nimeweka ukuta kwa uso wako na moto. Kila roho zote zitainuka tena kinyume na maisha yako. Bwana atazipiga, Bwana ataziua kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, neema ya Bwana ikawe ya baraka kwa maisha yako. Nimekufungulia milango mikubwa ya neema na baraka in Jesus mighty name. In the name of Jesus. Ukafanyike kuwa mtumishi mkubwa. Bwana akakuinue, Bwana akakubariki. In the name of Jesus. Bwana asifiwe wewe kuanzia sasa na hata milele. In the name of Jesus. Yeah. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, sema damu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Sema damu, damu ya Kuja mwenyewe, unaweza kuwa hauwezi ukasimama sana, utachukua kiti uketi. Kama unaweza ukasimama katika ibada hii tukimaliza, well, mahali umesimama, nataka tukachukue this Holy Communion. Number one, kule hatujaingia itaingia. Kama kuna magonjwa ya asili itaondolewa. Sasa this is the blood of Jesus. This is the blood of Jesus. Akawaambia, chukueni kikombe hiki ndicho damu yangu, kanywe. Kukawa na vita, mnikumbuke mara mnapochukua kikombe kile. Kama kulikuwa na vita zilikuwa katikati yenu, zitaondoka, sababu tumeshamkumbuka yeye. Damu hiyo itasafisha magonjwa ya kila aina. Biblia inasema na alipokuwa akitembea akatibu, akahubiri na akaponywa magonjwa ya kila aina. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, amini mambo haya tuko nayo hapa, naye Bwana atatenda jambo jipya. Kuna magonjwa ya kisiri itaondolewa. Bwana bariki madhabahu haya tumetengeneza. Ulisema ni kwa ajili ya ukumbusho. Kuna wale bado hawajaamini kwamba ni damu yako. Kuna wale hawajaamini kwamba ni mwili wako. Lakini yeyote atakayeenda kupokea damu yako na mwili wako, Yesu wa mbinguni, miili yao isibaki vile ilikuwa. Waponye magonjwa hayo yote ambayo imekuwa ni gharama kwa hospitali, waponye kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme wa Falme, maana tunakuwakilisha mahali hapa, tunawakilisha damu yako na mwili wako. Yeyote atakayechukua kwa imani, mponye sasa hivi. In Jesus name we pray. Amen. Tutaanza hapa kwa ladies, na najua Bwana atatenda jambo jipya. Utachukua na usimame na kikombe hicho, utachukua na pia mkate usimame nayo tu. Tutangulie Janet. Wale wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wale wamtumainio Bwana watapata baraka. Wamtumainio Bwana, wale wamtumainio Bwana watapata baraka. Wale wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wale wamtumainio Bwana. Haraka haraka. Wale wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wale wamtumainio Bwana watapata baraka. Wamtumainio Bwana, wale wamtumainio Bwana watapata baraka, watapata baraka, baraka, watapata baraka, watapata baraka, watapata amani, amani, watapata amani, watapata amani, watapewa ushindi, watapewa ushindi, watapewa ushindi, watapewa ushindi, ushindi, Namna hiyo, nataka uchukue ule mkate ukiwa umeinamisha kichwa chako. Kumbuka ni mwili wa Yesu. Some of us wanakosa baraka sababu Yesu alituambia tukumbuke. Tukishafanya hivyo atakumbuka maisha yako tu. Chukua mkate ule ukaupeleke katika kinywa chako, ukaukule, tukule pamoja. Ni mwili wa Yesu. Kama umeinamisha kichwa chako chini, chukua kikombe chako. Akasema ni damu yangu, kumbusho. Tukakunywa pamoja, tukainamishe vichwa vyetu chini. Inamisha kichwa chako chini. Yesu Kristo, kulingana na vile ulisema, mambo hayo yote tumeyafanya, na kuna mtu mgonjwa hapa, damu yako inasafisha. Sasa Bwana wa mabwana, patana na magonjwa yote ya kila aina. Ponya watu hawa instantly in the name of Jesus. Kila roho zote zinawamalizia pesa hospitalini. Bwana wa mabwana, magonjwa haya yakaponywe kwa jina lako Yesu Kristo. Vita za kila aina za familia, vita za kila aina, mahangaiko yote yakakwishe. Maana ulisema pale msalabani yote yamekwisha. Asante mfalme wa wafalme, maana unatenda jambo jipya katika maisha yetu. Damu yako ni sadaka, damu yako ni thamani. Wanaoitegemea wataishi milele, watabaki wakiwa na afya, watabaki wakiwa na akili njema, watabaki wakiwa strong katika wokovu huu. Watoto wao wote umeniwatia, nimewalinda kupitia hii damu. Kila mahangaiko yote na kila vita wanapitia yote ikashukishwe chini kwa jina lako Mwana wa Mungu ishie milele. Vita za kila aina zikashukishwe chini, hazitakuwa na mamlaka. Pressure, magonjwa ambayo ni ya kuzimu haitakuwa na uwezo. Magonjwa ya saratani, magonjwa ya sukari, kwa jina la Yesu Kristo haitakuwa na uwezo. Tumeyataja hapo kwa madhabahu kwamba Mungu unaenda kumalizana nao sasa hivi in Jesus mighty name. Inua mikono yako juu, tamka neno moja kwa maisha yako. Mwambie Bwana, damu yako nisafishe. Mwambie Bwana, nibariki. Bwana nitetee, niondolee mikosi. Inua mikono yako juu kabisa. Mwambie Bwana, niondolee mikosi, na kama vile nimeinua mikono yangu juu, hivyo ndivyo nitatembelea katika ulimwengu wa baraka. Baraka zangu zitakuwa za juu kama vile mikono yangu nimeinua. Ewe Bwana, sikia maombi yangu. Ewe Bwana, nisaidie na unitetee kuanzia sasa na hata milele. In Jesus name we pray. Amen.